Msiwazuie kusoma na kuelewa. Msiwazuie. Waacheni wasome na waelewe. Kutoka kukariri mpaka kufikiri. Don't stop them to think. Msiwazuie watoto kufikiri na msiwazoeshe watoto kukariri. Anakariri tu 1 mara 1, 1, 2 mara 2, 4, 5 mara 5, 25. Imekuwaje? Hajui. Waache wa reason. Na kama kuna elimu ya mkoloni iliyoleta matatizo kwenye vichwa vya watu ni kukaririsha. Ndio maana hakuna wabunifu. Huyu akikopa akianzisha biashara ya miogo baraza hii, kesho ukija utakuta baraza zote za vikoba vyote, vikoba vikausha damu. Akienda kukopa vyote utakuta mihogo ishafika Kijitonyama kwa Alimaua, imefika kwa Mtogole. Maana sisi tuko, yani kanisa langu liko katikati, yani mimi mchungaji wa Kijitonyama Alimaua, alafu ukicross hivi Mtogole ndio mchungaji wao. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapo unielewe sawa sawa. Kwa nini hakuna creativity? Why? Kusimamishwa brain. Elimu tulizosoma za kikoloni nyingine ni elimu za kukaririsha. Mlima mrefu kuliko wote Kilimanjaro, mto mrefu sijui Malagarasi, sijui waziri wa elimu sijui nani, waziri wa kilimo Paulo Kimiti. Nilisoma enzi hizo, nakumbuka siasa mpaka makamu wa kwanza, makamu wa pili, sijui kitu hivyo. How to think. Tumekaririshwa juu ya mti, jani lake kwenye agriculture, kwenye sayansi ya kilimo. Tumekaririshwa ili jani linachukuaje chakula chake, sijui mti, sijui mizizi, sijui kitu gani, kwa nini inakuwa kijani. Tumefundishwa kwa nini, kwa nini, kwa nini, lakini tumefundishwa kukremisha na kuchora huo mti, lakini hatujafundishwa akili ya kutunza mazingira. Thinking, usichome mkaa. Thinking ya namna gani uoteshe mti na thamani ya mti. Hatukufundishwa, lakini tumekaririshwa sayansi ya kilimo. Don't stop them to think. Lazima uone umuhimu wa kufikiri. Na kuna ulemavu mkubwa kwenye brain za watu kwa sababu ya foundation ambayo haikuwepo ya kusababisha watu kufikiri. Watu walio wengi hawana mambo mapya kwenye maisha yao. Vitu vingi vinakufa kwa sababu ya uwezo mdogo wa kufikiri. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kipekee kabisa Dr. Adolf Mkenda, Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, pamoja na jopo lake. Hivi punde shule zetu za Tanzania, na itakuwa pengine ni nchi ya kwanza Afrika kuweka taaluma ya thinking, ya kufikiri. Mfumo mkubwa wa elimu unabadilishwa katika ngazi za shule za sekondari, shule za msingi na sekondari na vyuo, juu ya kujenga capacity ya kufikiri. Niliitwa kwenye kongamano moja na nikawa na wale watu wadau wa elimu kwenye kongamano moja la wadau wa elimu, na tukawa tunaangalia na kujadili namna ambavyo tunatoka kukariri, mfumo wa kutoka kukariri mpaka kufikiri, na namna ambavyo dunia haihitaji watu waliokariri, dunia inahitaji watu wanaofikiri. Maisha hayawezi kutengenezwa na watu waliokariri, maisha yanaweza kutengenezwa na watu wanaofikiri. Matatizo ya jamii yaliyopo katika jamii yetu hayawezi kuondolewa na watu waliokariri, wanaweza wakaondolewa na watu wanaofikiri. How, when, where, namna gani jambo hili linaweza kuondolewa katika maisha yetu. Watu waliokariri wanaishi katika kuvumilia matatizo. Watu wanaofikiri wanaishi katika kutatua matatizo. Sasa nataka nikuulize, wewe unaishi mfumo gani? Mfumo wa kuvumilia matatizo au mfumo wa kutatua matatizo? Narudia tena, watu waliokariri wanaishi katika mfumo wa kuvumilia matatizo. Watu wanaofikiri wanaishi katika mfumo wa kutatua matatizo. Na mwanadamu hakuumbwa katika kuvumilia matatizo, mwanadamu ameumbwa katika kutatua matatizo. You have to choose. Kama umekaririsha maisha, vumilia. Lakini kama unafikiri juu ya maisha, tatua matatizo ambayo yako mbele yako. Tuko kutatua matatizo na sio kuyavumilia. Don't stop them. Msiwazuie watoto katika kufikiri. Don't stop them to think. Msiwazuie.